Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shashi.
Oh, Shashi.
Hapo unaje?
Jina lako zuri.
Asante.
Ah, Shashi, mimi na swali moja la kizushi hapa. Ipi ni red flag yako kwa mwanaume ambaye huwezi ukajihusisha naye katika mahusiano?
Ya kazi.
Flag yangu ya kwanza, mwanaume ambaye ana entertain marafiki wa kike sana, ambaye
Kwambie nipe miezi mingapi? Miwili. Wewe mwenyewe Mimi
anatakiwa akimbiwe, yani akimbiwe mbio spidi 200 bila kugeuka.
miezi 2 serikalini wewe unalo hilo hilo. Kwa nasema utabadilika. Mwanangu mimi nipe miezi 2 naenda kutaka chuma.
Lakini unaweza kuwa pia marafiki tu labda hivyo vitu kama hivyo.
Kwa sababu hata nyewe mnasemaga mnaga urafiki wa mwanamke na mwanaume.
Miezi 2 itakuwa sasa. Sawa. Hiyo kwanza kuja hapo niambie ni.
Nyingine, kuna wale wanaume wale mabisho wale wanavaga mamikanda makubwa yale, mashati makubwa, masuruali na mafuvu yale. Wale wanaume wana na suruali za manyoya sijui wanavaa na yale mamoka yale. Mabisho sijui mnaita.
Lakini vipi Shashi, una mpenzi au jimbo liko wazi?
Na mpenzi
Na mpenzi, kwa hiyo si wengine tukae mbali kabisa.
futi 500.
Kwa kuwa mimi nishasikia tayari red flag zako, vipi kama nikibadilika utanikataa?
Nishakwambia na mpenzi, utakuwa na mpenzi wangapi? Au utakuwa mpenzi mtazamaji?
Basi sawa, alikuwepo Shashi huyo hapo, ametupatia red flag zake kwa wanaume ambao hawezi kabisa kudate nao. Sasa na wewe mtazamaji unaweza kutuandikia hapo chini red flag zako, maybe wewe ni wa kiume au wa kike, utaandika red flag zako ambazo huzitaki labda kwa mpenzi wako wa kike au mpenzi wako wa kiume. Ulikuwa na mimi hapa kwenye Poza Market 255 Bongo Tanzania.